Back and thank you for staying with us. Flood victims in Mathare, Nairobi decry the challenges they are going through since the flood swept their houses. Dina Mukalo reports.
Deep in thought, these men and women lay here in this tent as they shelter themselves from the harsh rays of the sun. The space is so tiny, at night serves for over 100 people, squeezing themselves here to get a sleep.
Kwa hiyo muda yote hakuna kitu yenye tumepata. Sasa walitoka tu wakatuambia tokeni, tokeni, nafasi yenu hakuna hapa. Tukajaribu kutaka kukaa hapa lakini hawakutusikia, wakatupa kila kitu nje.
They are among the group of the flood-affected families that have been camping in this school dining hall. But as the school resumed, the time here lapsed.
Waambiwa tunatolewa, tunapewa pesa, tunaambiwa tuende kwa jirani. Jirani gani yenye tunaenda kwake? Hatuna jirani. Mimi nikitaka kwenda kwa jirani wanipeleke kwa chifu niishi huko.
Lunchtime, everyone gathers around to have a share of the little they have managed to get from the well-wishers.
Wamelala njaa kuanzia jana mpaka saa hii, hawajakula, watoto wana njaa.
The condition of staying here become even tougher. No water at their disposal or even toilets.
Tena machozi imefungwa, maji pia tumefungiwa maji, tumeambiwa tusitumie ile maji ya serikali hizo za watoto wa shule.
Na kwa vile hakuna njia ingine tunaweza fanya, hatuwezi toka hapa tuende kwa madarasa, na ni kama tunafukuzwa kwa hii shule. Sasa sisi tunakaa pale bila kujali.
They feel forgotten and continue to wait on well-wishers as they put in place plans to move from here. Reporting for Tandao Outlook, I'm Dina Mkalo.